So leo kikosi cha Simba kilichoanza, Kasali ameanza kulia, amecheza Nathaniel Chilambo, kushoto amecheza Nickson Kibabage, mabeki wa kati Rushine pamoja na Ishmael Olivia Ture. Leo Kagoma alianza akacheza vizuri kabisa, juu yake akacheza Ibrahim Jabar na upande ule wa kulia Lesa, baadaye Ino Joseph Loemba akaingia, Morris akatoka. Mabadiliko aliyofanyika hayo na yakazaa matunda, lakini kwa upande wa Elie Mpanzu leo hakufunga, aliyofunga ni Doumbia ambaye aliingia kipindi cha pili. Faida inaendelea kuwepo kwa Simba kwa sababu kila wachezaji wanaopewa nafasi wanaendelea kulipa. Leo mtu kama Libasse anaendeleza kuonyesha ubora wake kwa sababu ni mchezaji ambaye anategemewa, na hata leo yeye ndo aliyokuwa na ubora mkubwa sana. Bao la kwanza alifunga yeye, Keletso Makalo yeye ndo aliyopapa. Kocha anaendelea kutengeneza base yake, anaanza kutengeneza kikosi chake ambacho kinaenda kumpa ile ladha na testi ambayo anaitaka kuelekea kwenye ligi. Kumbuka Keletso ameanza kuingia kwenye mfumo na sasa hivi anaanza kumpanga. Ndio maana leo Aniseura hajacheza, hajaanza. Alioanza ni Keletso pamoja na Libasse Gueye. Alafu pale juu Morris Abraham kama namba 10, Chama leo hakucheza, amekuja juu yake ndo akacheza Elie Mpanzu, lakini baadaye anakuja kumaliza mtaalam Doumbia ambaye alivyoingia tu akafunga goli. Ni mechi ambayo ni ya kirafiki, lakini ilikuwa inaangalia vitu vingi sana. Kwanza ni wanaangalia ile wanasema wachezaji wamepata fitness kwa kiwango gani, wamegain fitness level yao iko kwa level gani kwa sasa, mara baada ya kupata muda wa mazoezi na nini, kukimbia huku na kule, wameanza kugain momentum kwa kiwango gani. Lakini faida nyingine ni kwamba wachezaji ambao asilimia kubwa wanapata nafasi ya kucheza ni wale ambao last season walifanya vizuri sana. Kwa maingizo ni machache sana wachezaji walioingia leo ambao wao wameenda kuchagiza kwenye kikosi kilichopita, mtu kama Keletso, lakini Ibrahim Jabbar ambaye ameonekana bora sana katika sajili ambazo pia Simba amezifanya msimu huu katika eneo la kiungo. Ibrahim Jabbar ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kama namba 6, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 8 pia. Zote hizo anazima vizuri kabisa. So ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuachia pasi, wanakaba vizuri, wanakava eneo kubwa sana katika eneo la chini pale kuhakikisha mabeki hawafikii kwa urahisi. Lakini faida nyingine alionayo jamaa ni yule wanasema good passer, anapiga pasi vizuri ambazo zinafika kwa usahihi mkubwa sana. Lakini pia ni mchezaji yule wa one touch football, kwa maana anagusa, anaachia, anaomba nafasi. Ni kiungo wa chini, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama box to box, anaweza kucheza. Ni mchezaji ambaye pia anapenda kupandisha timu, yuko more aggressive, anapenda sana kuwa direct, anapiga sana pasi za mbele, hauwezi kumuona akipiga pasi za nyuma. So kwangu miongoni mwa wasajili ambazo Simba wazifanya katika eneo la kiungo pia ni Ibrahim Jabbar ambaye ameendelea kuonyesha ule ubora wake na pale, na kumbuka wengi wametoka kwenye mapumziko, kwa hiyo lazima waanze kuadapt tena mazingira ya Rwanda. Hiyo ndio iliyowakumba kina mtu kama nani huyu Ibrahim Doumbia, kina Keletso. Yaani huwezi tu eti leo umetoka Afrika Kusini ukaja Tanzania then ukaenda Rwanda. Leo umetoka Mali ukaenda Tanzania ukaenda Rwanda, alafu unataka aanze tu kuonyesha. Hiyo cha kwanza, lazima kuna ile adaptation ya hali ya hewa. Baada ya hapo kuna kitu kingine ambacho ni kikubwa ambacho kinazingatiwa. Lazima Chama, Anicet Oura, Libasse Gueye, lakini pia mwalimu alikuwa anapata nafasi ya kuingia baadaye. Washatengeneza hiyo chemistry, lakini wamefika hawa wapya ndio waanze kuingia mdogo mdogo, taratibu taratibu, ili waweze kuwa fit, ili waweze kutengenezeana nafasi, ili Doumbia aweze kufunga ni lazima aweze kudetect Libasse mikimbio yake ikoje. Ili Doumbia aweze kufunga lazima aweze kudetect Keletso Makalo anafanya vipi katika kukimbia kwake, ana receive vipi, anaachia vipi pasi. Ili Doumbia aweze kufunga lazima aelewe brain ya Chama. Chama ni mchezaji aina gani, anapigaje pasi. Amkataa ukamchukia. Leo nilikuwa namwambia mtu hujui mpira. Mpira huko hivyo. Huwezi leo ukasema eti Doumbia mbaya, wakati Doumbia akafunga mabao 17 kwenye ligi yao pale. Akiwa Korofina pale kapiga goli zake 17 na assist 5. Goals involvement amepiga 22. So huwezi ukasema tu ni mchezaji mbaya, na ndio maana kila mtu alikuwa akimpiga mawe. Mimi nilikuwa nawaambia this is a good player kwa sababu angalia namna ambavyo ana rotate kwenye maeneo ya hatari pale, nje ya box, ndani ya box. Angalia namna ambavyo mipira inamfikia, anavyo receive, anavyoachia, anavyo retain. Ni mchezaji mkubwa tu mwenye uwezo, lakini tayari wana Simba wao wenyewe kwa kutokujua mpira wanatamani kuona leo leo mchezaji anafanya vizuri, hawajui kama ni pre-season, kuna adaptation lazima ifanyike. Wameanza kumtupia mawe Simba, wasajili mchezaji wa kawaida, mchezaji wa kawaida, wanajazwa upepo na mashabiki wa Yanga na wao wanajaa kwa sababu wanamuona, lakini mashabiki wa Simba hawajaona kikosi cha Yanga kinafanya mazoezi ndani indoor. Simba ameonyesha wachezaji wao kwa sababu alikuwa kwenye short tournament ile CECAFA.
Sasa mchezaji anaonekana badala wamtie moyo akaanza kumpiga mawe, lakini kwangu na bado nawaambia atawashangaza kwa sababu yule jamaa hana kwanza papara, pili hacheki cheki ovyo. Ni mchezaji anayejitambua, anajua kazi yake na anajua wajibu wake. Leo kafunga goli zuri tu, na hapa anasubiriwa sasa kuanza kuonekana kwenye ligi. Naamini nimependa kwa sababu hajafunga funga. Unajua angefunga sana magoli kwenye CECAFA Kagame angevimbishwa kichwa, ungeanza kusikia mara Osimhen sijui nani, Osimhen Osimhen. Anapokuwa anasifiwa mara tatu mara nne, sijui Osimhen sijui Osimhen, anaweza akapagawa, lakini kwa sababu anasemwa afungi, ndipo muda ambao yeye anapata time kwamba okay, kumbe mashabiki wa huko hawana subra, anaweza akakaza socks, akaanza utulivu na akafunga magoli, akaanza kuwa vizuri. So pre-season ya Simba na hii mechi ya El Merreikh leo imekuwa na faida kubwa, ninaamini kabisa imewaongezea kitu hasa katika eneo la fitness level, imeongezea kitu kwenye upande wa chemistry ya wachezaji na zile partnership rhythm tayari imepatikana. So tusubiri kuona Simba Day watafanya nini, lakini mara baada ya hapo kwenda kuangalia kwenye ile mechi yao ya dabi, mchezo wa ngao ya jamii watafanya nini. Kudos kwa kocha Libasse, anaendelea kuwa mtu makini sana, anaendelea kuwa mtu muhimu kwenye kikosi chao. Mpanzu anaendelea kuwa mtu bora sana, Keletso anaendelea kuwa mtu mzuri, anakuwa bora sana kwenye kikosi, lakini Ibrahim Jabar one of the best signing kwa Simba. So let's wait and see.